Leo Julai 28 mwaka huu 2025 ndio siku ambayo kikao cha kamati kuu halmashauri kuu ya CCM Taifa kilipanga kujadili na kuchuja majina ya wagombea wa kupeperusha bendera katika nafasi za ubunge, uwakilishi na udiwani, tayari kwa kupelekwa kwa wajumbe kwa ajili ya kura za maoni. Lakini Askofu Gwajima amevunja ukimya kujitosa kuwania ubunge jimbo la Kawe, na ikumbukwe kwamba hajachukua fomu kwa upande wa Chama cha Mapinduzi. Je, atagombea chama kingine tofauti na Chama cha Mapinduzi, yani CCM, CUF, ACT Wazalendo na vyama vingine? Askofu Gwajima amevunja ukimya. Askofu mkuu wa Kanisa la Ufufuo na Uzima Josephat Gwajima amevunja ukimya na kueleza sababu ya kujitosa tena katika kinyang'anyiro cha kutetea ubunge wa jimbo la Kawe katika uchaguzi mkuu ambao unatarajiwa kufanyika Oktoba 29 mwaka huu. Akizungumza katika mahojiano maalum na gazeti la Mwananchi, Askofu Gwajima ameeleza kwa kifupi hisia zake kuhusu kutoonekana kwake kwenye mikutano ya Chama cha Mapinduzi licha ya kuwa ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, yani neki ya chama hicho. Licha ya kutumikia jimbo la Kawe kwa kipindi cha miaka 5, Askofu Gwajima hakujitokeza kuchukua fomu ya kuwania tena ubunge kupitia CCM. Vile vile hakuonekana kushiriki katika vikao mbalimbali vya chama, hata vile ambapo yeye ni mjumbe wake rasmi. Alipoulizwa kwa nini hakuchukua fomu ya kuwania tena ubunge wa Kawe, Gwajima alijibu kwa namna ilivyoridhisha tafakari ya kina. Alivuta pumzi ndefu na kurudia jina Kawe mara tatu kwa lafudhi ya hisia, kisha akatoa jibu kwa kifupi: kurudi Kawe, mimi kurudi Kawe, ninaomba nikae kimya kwenye hilo. No answer. Hakujibu, ila ninachoweza kusema ni raha sana kwangu kuwa askofu na kuhubiri Injili, amesema Askofu Gwajima. Katika mchakato wa ndani wa chama uliohusu uchukuaji na urejeshaji wa fomu kwa ajili ya kuwania nafasi mbalimbali za uongozi, Askofu Gwajima hakujitokeza kuchukua fomu ya kuwania tena ubunge wa jimbo la Kawe. Je, atagombea chama kingine tofauti na Chama cha Mapinduzi? Ni swali la kujiuliza na kusubiri kuona. Hii ni HTM News, endelea kusubscribe kama hujafanya hivyo na usisahau kulike na kushare video hii.